Yaani ukitaka mafanikio uwe na njia hizi, idha uwe na shetani au uwe na Mungu. Lakini uwe na shetani, Mungu kaikataza, kwa sababu hata huyo shetani kaumbwa na nani? Na Mungu. Na Mungu ndo kasema msimfate nani, fateni yangu, utakuwa tu. Ila kuna kitu kinaitwa subira. Vijana wengi wa sasa, watoto wa sasa hivi, vijana wengi watafutaji wa sasa hivi hatuna subira. Kuna utajiri wa kulazimisha. Unamkuta mtu tajiri lakini analala chooni, tajiri lakini anakoga na nyoka. Ndo huo ni ushetani, sio nini? Sio utajiri. Tajiri lakini tembea pekupeku. Tajiri lakini usisaidie yatima wala usijenge madrasa au usifanye jambo la Mungu, ule sio utajiri. Yaani bora ulizike na upatacho kuliko kuhangaika utafute utakacho. Rizika na upatacho kwanza, kwa sababu mlango wa subira ni ibada, na Mungu kasema Mungu yuko pamoja na watu, inna Allaha ma'as sabirina. Hili neno kubwa sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sheikh Hija, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari bwana?
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tupo tunasema alhamdulillah wa kafa. Salatu wassalamu ala alhabibi almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu yangu wa Tanzania wote, kwanza tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutubakisha katika mwaka huu na miezi hii. Wapo wenzetu washatangulia mbele ya haki. Cha msingi sisi tuliokuwepo tuendelee sana kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Naam.
Watu wanalitambua hilo kwamba tuliopo tuendelee kumshukuru Mungu.
Watu wanalitambua hilo na wengine hawatambui. Unajua dunia ina mambo matatu. Ina watu wanaona kwa kuwa wana afya njema, wanakula vyakula vizuri ndo kuishi kwao, kumbe hamna, ni Mungu. Na kuna watu wanakula vizuri, wanalala pazuri, lakini wanaumwa. Na kuna watu hawali vizuri, hawalali pazuri na hawaumwi. Sawa eh? Kwa hiyo ile ni mipango ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa ukiamka salama, shukuru kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Naam.
Wewe ni kiongozi wa dini na imani kabisa, unaona kwenye mitandao kuna baadhi ya vijana muda mwingi wanapenda kuingia kwenye mambo mabaya. Bwana, nimechoka maisha haya, naingia kwenye utajiri wa haraka. Kiongozi wa dini kama wewe, unapoona vijana wanatoka nje ya reli, wanaingia kwenye maisha ya kutafuta pesa za shortcut, unagundua nini?
Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi anajua mpaka saa yako ya kufa.
Mwenyezi Mungu aliyotuumba,
Mungu aliyotuumba sisi anajua mpaka wewe unakufa saa ngapi. Anajua. Akiwa anajua hilo, anajua wewe kesho utakula nini. Sawa sawa eh? Kwanza hakuna kufanikiwa kwa nini wanaita shortcut, hakupo. Ungekuwa kuko kwa shortcut, basi Mwenyezi Mungu asingesema jamani, fanyeni ibada, toeni sadaka, swalini, tazameni ya yatima, tazameni wajane ili mkapate pepo. Ya nini yoyote? Kwa nini asiseme tu kuleni mtaenda peponi? Yaani maana yake hakuna kitu cha shortcut. Na vijana wengi wameamua kuingia kwenye shortcut ya utafutaji wa maisha kwa sababu ya mambo mawili. Kwanza, hawana dini. Hawana dini.
Wanaingia kwenye shortcut.
Hawana dini. Unajua kwa nini? Ukiwa una dini utakuwa una kitu kinaitwa subira. Aswabru, swabru ni ibada.
Yaani kusubiri ni ibada. Sawa sawa. Sasa vijana kwa kuwa wanasema sasa hivi wana lugha mbili, wanasema ili uwe tajiri wa haraka, idha uwe na shetani au uwe na Mungu. Hii ya Mungu ndo mzuri. Yaani ukitaka mafanikio uwe na njia hizi, idha uwe na shetani au uwe na Mungu. Lakini uwe na shetani Mungu kaikataza, kwa sababu hata huyo shetani kaumbwa na nani? Na Mungu. Na Mungu ndo kasema msimfate nani? Fateni yangu, utakuwa tu. Ila kuna kitu kinaitwa subira. Vijana wengi wa sasa, watoto wa sasa hivi, vijana wengi watafutaji wa sasa hivi hatuna subira.
Miaka inasogea sana.
Haisogei. Yaani Mungu kashakadiria wewe utaishi kwenye nyumba ya ghorofa 20. Uza miogo, fanya hivi kadri itakavyokuwa. Kama Allah kaandika, utakaa tu. Sawa sawa. Na utafutaji una njia mbili. Unaweza Mungu akakupangia ukatafuta kidogo ukapata. Na lengo la kukupa kwa haraka usaidie wale ambao waliokuwa hawana. Na kuna mwingine ana aso mno anakuja kupata baadaye. Katikati. Sawa, mwingine ndo uzeeni. Ile ni mipango ya Mungu. Unajua kila uonacho, kwanza muandishi nikwambie, akitengeneza Mungu. Kila uonacho. Matajiri alitaka Mungu awe tajiri. Kuna utajiri wa kulazimisha. Unamkuta mtu tajiri lakini analala chooni. Tajiri lakini anakoga na nyoka. Ndio huo ni ushetani, sio nini? Sio utajiri. Tajiri lakini tembea pekupeku. Tajiri lakini usisaidie yatima wala usijenge madrasa au usifanye jambo la Mungu, ule sio utajiri. Yaani bora ulizike na upatacho kuliko kuhangaika utafute utakacho. Rizika na upatacho kwanza. Kwa sababu mlango wa subira ni ibada. Na Mungu kasema Mungu yuko pamoja na watu, inna Allaha ma'as sabirina. Hili neno kubwa sana. Mmoja nilimsikia anasema nilienda kwa mganga. Mmoja nilimsikia nilienda kwa mganga, akaniingiza kwenye chumba, akanipa dawa. Hiyo dawa inataka mwezi mzima usimuingilie mkeo. Sasa wapo waganga wanatoa utajiri, wapo, ila masharti yao yawezi. Na ukipewa sharti ndio hizo zinakuwa sharti za kishaitani, watu kutokuwa na subira. Mimi nawaambiaga watu hivi, pesa za utajiri, pesa za zipo, ila hamuwezi. Kila siku watu nawaambia mtatapeliwa. Sawa, pesa za utajiri zipo, ila hamuwezi, mtaongopewa. Sasa tuwe na subira tu, tufanye dua, tumwambie Mungu tu.
Watu hawataki subira.
Kwa kuwa dunia sasa hivi iko hapo, yani watu hawataki tena mambo ya kusubiri, wanataka shortcut, wanaingiwa na madhara. Iza akaingiliwa we mwanaume, si una tamaa, si tamaa sasa wataka maisha. Unaingiliwa mwanaume na mwanaume mwenzio ili upate crown, ili upate forester, sijui upate nini. Sawa? Idha utapewa pesa za masharti, usiangalie makanisa, usiangalie misikiti. Unaona sasa hivi akiwakuta wanarudi, nimejuta, sitaki tena, bora niwe nakula miogo ya kukaanga na ugali na dagaa. Kuweni na subira, Allah ataleta tu.
Kwani wanarudi?
Wengi wanarudi, mimi naona wengi wanarudi. Mmoja alinipigia simu akanambia, shehe, mimi nilikuwa tajiri mno, lakini nilikuwa kwanza silali ndani, sawa, nalala kwenye shuka za nini zile za sanda, nikaona bora nirudishe. Je, dua zinafaa? Dua zinafaa, lakini we subira unayo, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu ana tabia moja. Mwenyezi Mungu akikisema kitu hataki kiwa wewe kinakuuma, baada mkakisema Mungu we kifanye. Sawa ndugu yangu, mlango huo wa subira. Kwa hiyo utajiri upo. Kwanza utajiri, mwenye tajiri ni Mungu. Kwa hiyo yeye ndo katangaza kuwapa watu utajiri. Dua zina mambo mawili she. Kuna dua ukiomba zinakubaliwa hapo hapo, ndo Mtume swalla sallam anasema, na kuna dua unaomba Allah anazisubiria baada ya wiki, Baada ya mwezi, zipo. Ushasahau, ndo Allah sasa anakupa. Wewe mwenyewe unaona akili yako umepambana, umeingia huko, kumbe ulisahau kama ulimuomba nani? Mwenyezi Mungu, ulimuomba shida. Na kuna dua anajua Mungu lini akupe. Sasa hapo anajua Mungu ndo kunahitaji subira. Ila Mwenyezi Mungu wa ajabu, Mwenyezi Mungu usipomuomba anakasirika. Mungu anapenda kila siku awe anaombwa, tofauti na mwanadamu. Mwanadamu ukimwendea leo atakupa laki. Bwana mimi sijala, baada ya wiki atakupa 30,000. Bwana kila siku tena mambo magumu, atakupa 10,000. Lakini Allah yeye anataka kila siku ufanyeje? Umtaje na umuombe. Kwa hiyo subira, na watu wa sasa wanatakiwa wawe na subira. Kwa kuwa hawana subira wanaenda hivyo hivyo sasa. Wapo wanaotapeliwa, wapo ambao wanafanyiwa haki, wapo. Ushafahamu vizuri eh?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV. Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.